Kuliko dunia hii, ni mkubwa kuliko dunia hii. Yesu anasema katika neno lake ya kwamba alipoumba mbingu na nchi, akamuumba mwanadamu. Alipomuumba mwanadamu ambaye ni mimi na wewe, akatupa kibali, akasema nendeni mkamiliki, mkatawale. Fikiria, ardhi nimepewa, kila kitu nimepewa, maji nimepewa, bahari nimepewa, wanyama nimepewa, na nimepewa mamlaka ya kuwatiisha. Leo nikitaka kula samaki naenda kuwachukua mtoni, nikitaka kula nyama naingia porini, namwambia Mungu leo nataka kwale, nitamkamata, nitakula kwa raha zangu. Wewe ambao umetafuta utajiri kwa huyo mama wa makahaba, kwa huyo Babeli, anakwambia hakuna kula samaki kambale, huyo anateleza teleza ni sana. Haujakaa sawa. Anakwambia hakuna kula nyama ya ng'ombe bwana, huyo sijui huwa anafanya fanyaje. Haujakaa sawa, anakwambia hakuna kula nguruwe, ana mapepo. Mapepo ya wapi? Ulishawahi mchinja ukapasua ndani yake ukaona hayo mapepo? Ulishawahi ona kitu ambacho unakithibitisha? Ulishawahi ona kitu ambacho unakiongea? Mapepo ya wapi? Wewe ambao unashindwa kula, haujajua haki yako, ni kwa sababu unaishi kwa sheria, na ndio maana unashindwa kutumia mali za Bwana alizokukabidhi. Unatumia mali za yule mama wa Babeli. Toka mahali ulipo jioni ya leo, toka mahali ulipo jioni ya leo, toka mahali ulipo jioni ya leo, toka mahali ulipo jioni ya leo. Babeli kumejaa uzinzi, Babeli kumejaa uasherati, Babeli kumejaa kila machafuko, Babeli kumejaa uchawi, kila aina ya uchafu umejaa huko. Toka! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mwingine jioni ya leo, mtu mwingine jioni amekaa nafikiria, hivi hapa nikiacha uchawi nitaishije? Hivi hapa nikiacha ulevi nitakuwaje? Hivi hapa nikiacha uzinzi nitakuwaje? Hivi hapa nikiacha kutembea na mke wa mtu nitaishije? Nikiacha kutembea na mume wa mtu nitaishije? Ninakwambia hivi, hawa unaowaona, hawa unaowatazama hawana shida, hawana tabu, hawana tamaa. Yesu aliye ndani yetu, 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 Simba wa kabila la Yuda, ametupa mamlaka ya kwamba hakuna uchawi wala hakuna uganga utakaosimama na kufanikiwa juu yetu. Nami natangaza ya kwamba hakuna kuzimu, hakuna malkia wa Babeli, hakuna mapepo, hakuna majini yatakayowasogelea watoto wa Bwana na wakaweza kufanikiwa. Hapana, ninatamka kwa jina la Yesu, hapana. Mtu mwingine anasema huyu binti anasema tu, hajui maana ya uchawi, hajui ni jinsi gani uchawi unavyonilinda. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu tunatamka vitu vinakuwa. Tukitamka mauti inaandikwa mauti, tukitamka uzima unaandikwa uzima. Hamna uchawi juu yetu, hamna uganga juu yetu. Neno la Mungu tu ndio uchawi wetu. Tukitamka kwa jina la Yesu, mapepo yanasarenda. Niwaambie kitu, labda mlikuwa mjui, labda mlikuwa mfahamu. Hivi kwa nini akasema ya kwamba msilitaje jina langu bure? Kwa nini? Uliwahi tafakari hicho kitu ni kwa nini? Yesu anakwambia Msilitaje jina langu bure, msilitaje jina langu bure. Ni kwa sababu gani? Nikisimama hapa nikisema Yesu, mbinguni inakaa tesheni. Teresia leo anataka nini? Kuzimu inakaa tesheni. Huyu binti anataka kubomoa nini leo? Na ndio maana tunapolitaja jina la Yesu, kuzimu inatetemeka, mashetani wanahangaika, wachawi wanasarenda katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunapata uzima, tunapata afya bure, tunapata afya bure, tunapata elimu bure. Kwa nini? Kwa nini unahangaika? Kwa nini unateseka? Kwa nini uhangaike? Yesu amekuja kwa ajili yako bure tu. Hahitaji gharama yote kutoka kwako, hahitaji chochote kutoka kwako. Anachokuhitaji ni wewe tu, anachohitaji ni moyo wako tu. Mwingine anasema nimebeba uchawi mwingi mno, kwa hiyo kidogo naongopa, alafu mwaka huu niliambiwa natakiwa nitoe kafara. Kwa jina la Yesu natangaza hiyo kafara, na huyo mtu aliyeandikwa huko kuzimu ya kwamba anataka mwaka huu katika jiji la Mafinga, hataki, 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 ninatangaza hataki. Kwa nini nasema hivyo? Kuna watu tulishaandikwa, kuna watu tuliandikwa makaburini. Usije ukatuona leo tunaleta jeuri mbele ya wachawi. Nakwambia ukweli, hunifanyi chochote, hunifanyi chochote. Ni kwa sababu gani? Hayo leo ni marudio. Tangia nimemgundua huyo adui shetani, nikamwambia Isa, hebu pisha kwanza, pisha, pisha, kaa pembeni, pisha Bwana, pisha. Na ndio maana nyakati nyingine waliokombolewa wanasema shetani akija, kichwa ngumi, teke kule, tunampiga, hana sababu ya kumiliki maisha yetu. Kwa nini uteseke? Kwa nini ung'ang'anie Babeli? Una pesa lakini unaumwa, una pesa lakini hauna amani, una pesa lakini unatumia mafuta kupona, una pesa lakini unatumia maji kupona. Hujawahi jiuliza huyo aliyekupa pesa ndiyo anataka kila kukicha usafiri umfuate. Leo anakupa uzima, anadanganya kweli yani. Na watu tumepumbazwa akili. Analitumia neno la uzima lile lile, anatumia Biblia kama ya kwetu ile ile, lakini anachogeuzia ni kimoja. Kwa sababu ya upofu wa akili yako na kwa sababu ya uziwi wa masikio yako, anatembea amebeba Biblia. Mheshimiwa anakuja, na nikisogea hapo wote mnainama, sawa? Inabidi mniheshimu, ndo anakuja kutoa upako. Lakini kwa Yesu, Yesu wetu sio mateso nyie. Yesu sio mateso. Nikisogea hapa nasogea mimi, namwambia Baba, leo nakuja. Kwa nini hatujui haki yetu? Wakati siku anakufa, siku akafufuka, pazia la hekalu lilibomoka. Ni kwa sababu ya kwamba mimi leo nisogee mwenyewe nimwambie babangu, sikiliza, mimi leo sijala, afu njaa inauma. Anakwambia njoo kwangu kuna chakula, hakuna atakayekuja kwangu akafa na njaa. Mimi leo pazia la hekalu lilichanika, nikimwambia babangu leo naumwa, anakwambia usijali mwanangu, mimi ni daktari, nitakutibu magonjwa yote, nitafanya yote. Toka Babeli uliko. Lakini tuliopo katika mateso leo mara akupe kansa, kesho kutwa mara akupe ukimwi, paucha mara akupe mijusi, pala mara akupe nyoka tumboni, pala kela maka akupe sijui nini, nyau wanaanza kulia tumboni. Wewe uliwahi jiuliza hao wadudu wanatoka wapi? Uliwahi jiuliza? Na hawawezi kutoka kama hutamkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako. Hawawezi kuisha humo tumboni.